Mtazamaji na msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, fahari ya kwako wewe Mtanzania. Leo tuko hapa kata ya Nyahanga lakini mtaa wa Shunu. Leo niko na diwani wa viti maalum. Atajitambulisha kwa majina lakini pia ataweza kutusaidia katika hii siku ya mtoto wa Afrika. Ni changamoto gani watu tunakutana nayo au wanakutana nayo kama viongozi katika kutatua changamoto za mimba za utotoni pamoja na ukatili kwa watoto. Habari ya saizi mama?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Naomba ujitambulishe kwa jina mama, nani vile?
Asante. Kwa majina naitwa Helena Samson Bundala. Mimi ndio diwani wa viti maalum, natokea kata ya Nyahanga.
Asante mama. Ni changamoto gani hususan tunakutana nazo kama leo siku ya mtoto wa Afrika kama diwani? Ni changamoto gani tunakutana nazo katika kutatua kesi za mimba za utotoni au kukatili kwa watoto?
Nizungumzie kifupi, changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa, lakini chanzo cha changamoto hizo ni sisi wazazi. Wazazi tuna majukumu mengi sana. Wazazi tuna majukumu, unaamka baba hayupo, akina baba wengi wamesahau majukumu yao. Kwa hiyo mama unaamka asubuhi, unaamkia labda milimani kuponda mawe au unaenda kuuza mchicha, lakini ule muda wa kuangalia watoto huku nyumbani inakuwa ni changamoto. Ndio maana unakuta mimba ni nyingi. Watoto wanajichunga wao wenyewe kwa sababu majukumu ni makubwa. Lakini nikiangalia upande wa pili, upande wa watoto wa mitaani ni changamoto kubwa sana. Lakini viongozi wetu pia sheria mbalimbali. Changamoto ni kwenye maofisi, anaweza kuja mtoto ana shida, unamchukua unampeleka ustawi wa jamii, lakini ile nenda rudi nenda rudi nenda rudi, wengi wanashindwa kutatua haya matatizo kwa sababu ya changamoto hiyo, nenda rudi. Mimi ni shauri kwenye ofisi zetu watu watulie, hasa ustawi wa jamii, wafanye kazi kwa maelekezo kama yalivyo. Wamekuwa na usumbufu sana, ndio maana mtu anashindwa kuchukua labda kesi kumsaidia kijana, kumpeleka kule kumsaidia mtoto wa kike. Mtoto unapeleka kesi mimba mwezi mmoja, kuja kuisha kesi mimba miezi 9. Hiyo inakuwa ni changamoto.
Mpenzi msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, fahari ya kwako Mtanzania. Ndio kama unavyoweza kumsikiliza, huyu ni diwani wa viti maalum akiendelea kulalamikia hususan baadhi ya viongozi ambao wanachelewesha. Lakini pia kumekuwa na swala mama, ningependa tusaidie kwamba mtu anakuwa amemwokota mtoto lakini akimfikisha ustawi wa jamii wamekuwa na ile mzunguko mzunguko mrefu. Hivi ni nini kinapelekea hizi changamoto? Ni baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamikia swala hili kwamba mtu ameokota mtoto akimpeleka pale mara arudishwe vile, mara arudishwe hivi. Nini changamoto ya yeye yote?
Sijajua kwamba mimi nadhani ni uzembe wa majukumu yao. Mtu ameokota mtoto akifika pale anamwambia rudi naye ukakae naye. Unaendaje kukaa na mtoto umemwokota ambaye ukutegemea utaishi naye? Lakini unaambiwa rudi kesho, rudi kesho, rudi kesho mpaka wiki nzima. Kiukweli ofisi hizi zina changamoto, serikali iangalie upya na washauriwe wao wanamaliza hizi kesi kwa wakati ili mwafaka unapatikana.
Asante sana, tukushukuru sana diwani wetu viti maalum kata hii hapa ya Nyahanga ameweza kutufafanulia kiuzuri kabisa. Lakini mpenzi msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, fahari ya kwako wewe Mtanzania. Uko na mimi Mwalimu Yatabu, endelee kuwa na mimi nyuma ya kamera yupo mwingine yupo wa Mkaya, Steve wa Mkaya. Tuko mwanzo mwisho katika sakata hili. Leo ni tarehe 16 Juni, ni siku ya mtoto wa Afrika. Tunaendelea kutaka kujua changamoto zipi zinakuta watoto. Hebu usibanduke kwenye redio ya kwako, usibanduke kwenye TV ya kwako, kwenye Mabantu TV, kwenye Mtetezi wa Ndoa TV, mwanzo mwisho tutaendelea kukuletea kile kinachojiri. Asante.